Оголошую засідання президії Конгресу.
Hapa ni katika taifa la Ukraine. Rais Volodymyr Zelenskyy ametoa taarifa juu ya mwenendo wa hali ilivyo katika mapambano dhidi ya taifa la Ukraine. Katika taarifa aliyoitoa siku ya leo amesema usiku wa kuamkia hii leo wanajeshi wa taifa la Ukraine walidungua takribani droni 32 za Urusi. Anasema kila usiku na kila siku vikosi vya anga vya Ukraine vinaonyesha uhodari katika kutoa ulinzi wa anga la taifa hilo. Amesema Ukraine inafanya kila kitu kuongeza ufanisi katika kikosi chake cha anga. Lengo kuu ni kuhakikisha usalama unalindwa katika kikosi hicho, ambapo anasema kuwa ni moja kati ya vikosi muhimu katika kipindi ambapo vikosi vya Urusi vimekuwa vikifanya mashambulizi katika anga la taifa la Ukraine. Katika hatua nyingine, ametoa shukurani kwa washirika kutokana na kutimiza makubaliano ya kuhakikisha wanaipatia Ukraine ulinzi wa anga. Amesema mpaka hivi sasa taifa la Ukraine limeweka malengo ya kuhakikisha linajiimarisha katika ulinzi wa anga na kazi hiyo inaanza hii leo. Ameashiria hivyo Volodymyr Zelenskyy katika taarifa aliyoitoa. Katika taarifa hiyo amelishukuru taifa la Ujerumani kwa namna ambavyo limetoa mchango wake kwa Ukraine, lakini amesema habari nzuri kwa hivi sasa ni pamoja na shukurani zake kwa taifa la Marekani, taifa ambalo anasema kuwa limefanya kila liwezekanalo kupiga hatua katika kuelekea kuimarishwa kwa ulinzi wa anga wa taifa la Ukraine. Ameashiria kuwa Ukraine inaendelea kufanya kazi na hivi karibuni kutakuwa na suluhisho jipya dhidi ya mashambulizi yanayofanywa na vikosi vya taifa la Urusi. Amesema kuwa Ukraine imekwisha kuonyesha kuwa hakuna makombora ya taifa la Urusi ambayo hayawezi kushushwa chini. Amesema taifa la Ukraine limekwisha kufanya hivyo na linatazamia kuendelea kufanya hivyo ili kuathiri mashambulizi ya taifa la Urusi.